Kitu kingine nataka niambie baadhi ya wale watu wanawakataa wenzao bila sababu. Mtu anakuchukia tu for no reason. Why? Kwa nini unamchukia mtu bila reason? Maanake kuna reason, labda anakushinda maisha, labda anakushinda kutafuta, labda anakushinda, I don't know. Kwa nini mnachukia watu bila sababu? Maybe kuna sababu tunakuwa tujui. Na ndio maana nakwambia mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kwa nini hamchukii wale ambao wana akili? Kwa nini hamchukii wale ambao wajitumi? Kwa nini hamchukii wale ambao wana kitu wamechoka, wamechina mjini? Mnachukia wale ambao wanapambana. Maanake kuna reason, maanake kuna wivu wa kitu. Maanake kuna kitu mnaona kwa huyo mtu, labda neema fulani. So simchukii mtu kwa neema yake, sababu Mungu anampa mtakae na Mungu anampa kila mtu kwa muda wake. Acheni roho mbaya baadhi ya binadamu, wa kiume mpaka wa kike, wadogo mpaka wakubwa. Wivu. Ukifa na huyo wivu, kwanza ukiwa na wivu sana unajiumiza nafsi yako, sababu ule mtu unawekea wivu labda yeye hakufikiria hata kwenye maisha yake kama upo duniani, wala hana habari na wala hajui unakula nini, hajui unavaa nini, yani specially tu hana habari na wewe, lakini unakaa busy namchukia fulani nini na nini, ukimuona unavimba, ukimuona unaongeaongea nonsense, unaongea kwa watu maneno ya rubbish. You just lost your time because the risk haitofungwa kwa ajili yako wewe. Wewe hutoi risk, anayetoa risk ni Allah. Na anaye judge ni Allah. Don't judge anybody. That is not your work. Hiyo kazi ni ya Mungu, sio kazi yetu, si binadamu. Kwa hiyo acheni wivu baadhi ya binadamu, ndugu zangu. Mwenzio akipata mshukuru Mungu, msomee dua pia na ujisomee na umwambie Mwenyezi Mungu na mimi nipe riziki. Kwa nini baadhi ya binadamu wamwombeani kheri, mnatakia na shari? Na ukimtakia shari mwenzio, Mungu anakuanzia na hiyo shari na wewe. You understand? Sababu mwenzio hana habari na wewe. Don't do that guys. Be free to others. Kuwa free kwa watu wengine na wewe Mungu atakuachia free for everything. You understand? Usiwe na hate people.